Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Kihispania na Kitaliana, ukiwa nami mwalimu wako Burhan. Leo tutajifunza verb za irregulares ambazo zina change kwa mfumo tofauti na ule wa mwanzo kama tuliosoma au tuliouona ambao una mfumo maalum wa regular, na isipokuwa vile viambishi vinafuatilia kama kawaida, isipokuwa verb zina change. Unafahamu? Zina change aiza kati au mwanzo mwanzo hapa ndio zinapo change verbs. Hii tunasema irregularidades con diptongo. Diptongo tunaweza kusema ni kama ni muundo ama ni sauti au mkusanyiko wa sauti mbili wa vocales ama hizi vocales kama hizi herufi A, E, I, O, U. Mfano kama hapa A inaingia E, A. Kwa mfano hapa pembeni nimeandika pronombres, vijina kama kawaida kwa verb zote nimeandika kwa sababu tayari nishavisoma na vielewa. Yo, tú, él, ella, nosotros o nosotras, vosotros, vosotras, ellos na ellas. Hizi vitachukua kama kawaida. Yo anachukua mtu wa mwanzo, kama pili nimerahisisha kwa mbio mbio kwa sababu itakuwa nafasi hatuna ubao. Kwa hiyo pensar, Pensar ama kufikiri, kuzani, kama kitu kama hicho. Tare huyu pensar, verb pensar, mtu wa mwanzo inaingia pienso. Unaona mzizi wa verb uko hapa unaonesha kwamba pensar, lakini tumesema inaondoka e inaingia e a. Kwa hiyo itakuwa pienso, piensas, Hapa mzizi wetu huu hapa utizame, ambao kwa watu maalum, mtu wa kwanza umoja, wa pili umoja, wa tatu umoja, wa nne ambao ni sisi na watano ambao ni nyinyi. Hii haibadiliki, inakuwa inafuata mzizi wa verb kama ilivyo inavyoonyesha. Kwa pensar imekuja pensamos, pensais, pensan. Katika mzizi wa kile kiambishi chetu kiko vile vile imefuata. Mzizi kawaida wa verb huko mwisho huko vile vile, ama tunasema kile kiambishi kwa nina, una, ana, tuna, muna kiko vile vile, isipokuwa verb imechange hapa. Hii ndio inaitwa irregular. Kwa hiyo tumesema e pensar, panapo e imeingia ea, ni zinaitwa diptongo. Diptongo niyo verb mbili, vocales mbili ambazo zimekutana au muungano wa vokali mbili. Kwa hiyo tumeondosha e tumetia e a. Kwa hiyo tumesema pensar, pienso, piensas, piensa, pensamos, pensáis, pensan. Kwa hiyo pienso unasema nafikiria, unadhania kitu kama hicho. Hii iko tumesema hapa tuko katika presente indicativos. Kwa hiyo tuko katika present, bado tuko katika present. Kwa hiyo unayoichambua hapa iko hali ya present na wewe unaweza kuisoma kama ilivyo. Verb ya pili iko entender. Entender maana yake kama ni kufahamu. Kwa hiyo ukisema entender huwezi kuichambua kama ukumbusho ukasema entendo, entendes, kama ukafata mzizi ule. Hii imechange hapa kati panapo e ndio pana hiyo diptongo. Diptongo yetu tunaitia hapa, unaweza sema entiendo, entiendes, entiende, mtu wa tatu. Entendemos haibadiliki, entendeis haibadiliki, na pia usisahau ni viaccento hivi katika mtu wa tano. Okay, tutaviendeleza haya. Kwa hiyo tumeona diptongo zetu zilivyoingia, imeingia sehemu kama hii. Hapa ndio ilipoingia diptongo yetu na mtu wa mwisho kabisa. Kwa hiyo unaona imekuja entiendo, entiendes, entiende, entendemos, entendeis, haijachange, imefuata mzizi wa verb kama ulivyo. Entienden hapa imebadilika. Kwa hiyo kunako sisi na nyinyi, mtu wa nne wa tano, hii haijabadilika au haibadiliki, kwa vile vile imebadilika mtu wa mwisho kabisa ambao ni they, na mimi na wewe na yeye, hii imebadilika. Preferir, hii hapa preferir yani kama to prefer, kama kupendelea tujalie. Kwa ukisema yo sikutia vipronombre tayari shaviweka kunyuma, kwa hiyo nadhani unanifahamu mtu wa mwanzo o, kwa hiyo itakuwa hii hapa yo prefiero tayari, yo prefiero imeondoka, imeingia nini yetu.
Imeingia diptongo, kwa hiyo hapa itakuwa ie, e inaingia ie. Kwa hiyo prefiero, prefieres, prefiere, mtu wa tatu umoja, wingi mtu wa kwanza preferemos, preferimos haijabadilika, yani imekusudia haijabadilika, iko vile vile. Prefereis iko vile vile haijabadilika, imefuata mzizi wa verb kama huko tumechange mwisho tu, tumeviletea vile viambishi. Prefieren tare, prefieren imechange huko, imeingia. Tumesema kama mwanzo nilivyosema awali kwamba ina change mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa mwisho, wa nne na wa tano hawa hawa change, wako vile vile tare. Tukija nyingine hii hapa ina o, unaondosha o unatia ue. Mfano kuna verb recordar kama kuremember au kukumbuka, recordar. Kwa hiyo tumesema unaondosha o hapa, recordar inakuwa recuerdo. Tare, recuerdo nakumbuka, yo recuerdo. Tare, recuerdas, recuerda, mpaka mtu wa tatu hapa imechange. Mtu wa nne recordamos, imefuata mzizi kama kawaida, recordamos imebadilika huko mwisho katika viambishi tu. Viambishi yani ni of course kiko kawaida. Recordais na recuerdan, hii mtu wa mwisho imebadilika. Kwa hiyo hapa ni hii verb inakuonyesha kwamba iko irregular au irregular in presente. Haya, tukija mbele kuna verb volver. Volver yani kurejea ama to return. Ukisema vuelvo, yo vuelvo, vuelves, vuelve. Tayari. Kwa hiyo mtu wa kwanza umoja, wa pili, wa tatu. Tayari. Verb ukishajua maana, ina maana unapochambua in present utanifahamu vipi unaweza kusema mwenyewe kimaana. Volvemos imefuata mzizi kama kawaida. Volve umetia emos imefuata mzizi. Volvéis na vuelven imebadilika mtu wa mwisho vuelven. Kwa hiyo hapa inaonyesha pia iko irregular. Kuna verb dormir. Dormir manake kulala. Ukisema yo duermo, unaona tumeondosha dormir, huwezi kusema dormo, utafahamika, lakini itakuwa ni broken naweza kusema. Kwa hiyo ili iwe sahihi useme yo duermo, tú duermes, él duerme, nosotros dormimos, haija change, dormís na duermen kama kawaida imechange watu, mtu wa mwisho kabisa na watatu moja na wa pili umoja na wa kwanza umoja, wa nne umoja na watano umoja, hawajachange, wako vile vile. Kuna verb poder. Poder yani tuseme kuweza, kuweza, poder. Yo puedo, naweza. Tú puedes, él puede, nosotros podemos, vosotros podéis y ellos pueden. Imechange mtu wa mwisho. Hizo hapo nadhania ni verb za diptongo. Na vile vile kuna mfumo mwingine huwapa ambayo unaweza unasema unaondosha e unatia e, kutoka sauti ile kubwa kwenda sauti ndogo. Mfano pedir. Pedir ni ku ask for ama kuagizia kitu tare. Pedir kama kuagiza, tujalie. Ukisema yo pido, wakati mzizi wa verb uko au verb iko pedir na mzizi wake kama tulivyosema verb ya ir una change pido, pedo. Kwa hiyo itakuwa pedo haiji, imekuja irregular, imekuja imeondoka e imetia i, e i. Kwa hiyo pido, pides, pide, pedimos, pedís, piden. Mtwa hii tumesema mtwa hapa hachange, yuko kama kawaida. Haya, hapa seguir. Seguir yani to follow tare. Tuseme kama hivyo seguir, kufuata. Tumeondosha e kwa Kiswahili e, tumetia i ya Kiswahili. Unaona, sigo, sigues, sigue, seguimos, seguís, siguen. Hapa kuna sauti inatoka sige tare sige. Je, turekebishe hii katika maamkizi, sidhani kama tumeitia kule matamshi hii sige tare. Kule katika matamshi ya mwanzo kabisa kulikuwa kuna Q na U ikatoa sauti ya K tare. Hapa G na U inatoa sauti ya G kwa Kiswahili, G na G ikiwa na A na E, G, G tare. Mfano ikiwa na A, G, Go na Gu, tumesoma hizi. Kwa hiyo inapokuwa sio Q ni G, Ikiwa na U inatoa sauti ya G, ikiwa na A na E, sio Q ni G, inatoa sauti ya G, kwa sababu sauti ya G pia wanayo tayari, sauti ya G. Kwa hiyo hapa, kwa sababu ingekuwa G sauti, lakini ungetia E ingekuwa J G, na hii J G tayari tushasoma J G. Kwa Kiswahili itatoa sauti ya G na G, lakini hawa wana sauti ya G na G. Sasa G na G yao huwezi kutia A na E, itakuwa J G. Kwa hiyo ndio unatia hii G, J, G, G na U na A inakuwa G, G na U na E inakuwa G. Tayari tofauti na ile Q ukitia U inakuwa K, K, Ki. Tayari tumesoma huko. Kwa hiyo hii hapa inasoma sigo, sigues, sigue, seguimos, seguís, siguen. Tayari G, G. Hii sio Q ni U, ni J, ni G. Sio Q ni G. Ingekuwa Q ingekuwa C K, siken, lakini hapo ni G, siguen. Haya, pia kuna hizi nyingine unatoa C unatia Z C. Mfano nacer kuzaliwa, conocer kujua ama to know. Ukisema nasco, hii imechange nafsi ya mawazo tu. Nasco tare, nasco nazaliwa. Yaani hii verb to nacer kuzaliwa, conocer to kujua. Kwa hiyo imechange mtu wa mwanzo tu, lakini bado katika irregular, lakini watu wote waliobaki wamefuata mzizi naces, nasco, naces, nace, nacemos, naceis, nacen. Tare hawa wote wamefuata mzizi wa verb kama wa regular, lakini huyu wa mwanzo tu ka change kawa nasco, lakini naye ndio yumo katika verb ya irregular. Na conocer, conocer to know, mtu wa mwanzo anaingia conozco. Tare umeondosha C umetia ZC, conozco. Na ziko verb nyingine hizo tutaelezea kwa muda mwingine, au mtu atakonifuata inbox, ama nitaelezea kwa mfumo mwingine mwisho nitaelezea kwa wingi sana, maanake verb ziko nyingi, lakini tunasoma kwa awamu. Kwa hiyo tumeondosha Z, C, conocer, conocer hii ther tumetia ZC, kwa hiyo imekuwa conozco. Z ikiwa peke yake tumesema C, conozco, conozco, conoces, conoce, conocemos, conoceis, conocen. Kwa hiyo hawa wengine wote wamefuata mzizi kama kawaida. Hiyo ni verb za irregular za present katika mfumo huu. Na kwa ufupi zaidi, labda nitaelezea nyingine verb za irregular, maana yake nadhani wengine wako level ya chini. Kwa hiyo sitawaambia labda wakatafute wapi wakatafute wapi, nitajaribu kuwarahisishia, nitaziandika zote kwa pamoja na tutazisoma. Ila nyingine kwa sababu sasa hivi kumeendelea, kuna simu za touch, kuna kompyuta, ukiandika tu mfano lista de verbos irregulares tare en presente tare. Mfano andika la lista au lista de los verbos irregulares in presente, kwa hiyo zinakuja pale tare, pengine aidha ukizikliki pale zitajichambua kwamba iko hapa present, iko regular ama future iko vipi. Kwa hii hizi pia nitafahamisha baadaye vipi application zipo zile vya application unaweza ukaviomba vikakupatia tare. Ukiandika la lista de verbo regular ambazo zile zilizosoma mwanzo na mfumo pia zinakuja lista de verbo regulares zinakuja, unapata kusoma hizi regular hizi zina present inachambua vipi. Kwa hiyo tuko present, usiingie future wala past wala nini, shughulikia pale pale present tu. Hiyo kwa msaada mwingine, maanake nadhania kuna siku tuna hatusomeshi, tupo kama siku mbili tunaweka darasa jingine. Kwa hiyo muda ule pale kama umesoma hizi tulizosomesha utapata kujisogeza mbele kwa verb nyingine, ila usiguse tense nyingine ukajichanganya kwa sasa hivi. Kwa hiyo utaandika la lista de los verbos irregulares en presente, zitakuja za verb za irregular ambazo zitakuja pale nyingi, lakini hazitakuwa pengine zimesomeshwa kama hivi au vipi.
Kwa hiyo utazipata, utaziandika. Na verb hizi ni vizuri zaidi uzisome, uzielewe, kwa sababu verb za irregular ziko tofauti. Na watu wengi wanapoongea lugha, achia hii Kispain ama lugha nyingine, akiona verb za irregular in present zinamtatiza. Kwa hiyo atachukua verb kisaidizi ama tunasema auxiliary verbs and then ataunganisha na verb nyingine. Mfano baada ya kusema, akiona verb ya irregular mfano na kwenda, in present na kwenda, itamtatiza. Kwa hiyo atachukua verb kisaidizi, atasema nataka kwenda, inakuwa simple tayari. Kwa hiyo watu wengi sana pia wapo wanaongea namna hii kwamba akiona ile present irregular na mshinda, atatumia verb kisaidizi ili aweze kutimiza ile haja yake. Lakini inavyotakiwa hizi lugha ili uwe mzuri, ujitahidi sana katika present, usiache kitu, yani uelewe zile verb za irregular, unachambua mtenda na mtendwa, nakupa unanipa, sio nataka nikupe. Kwa hiyo hii tutaona mbele, kila tukienda mbele tutaona zaidi. Lakini ili uwe mzuri wa lugha na tujitahidi kwa sote, ama tuwe wazuri, lazima tufanye kitu hichi, kuchambua. Kama tumeshika present hapa, usifanye haraka kuharakia tense nyingine mbele ama kitu chingine. Jitahidi sana verb moja moja uwe unayoelewa tare kwa kuichambua, na jitahidi uiandike verb, usisome tu kama hivi nimeandika hapo, ufanye screenshot ile chap ukasoma pido pides pide pedemos pedes, na hapana. Utasoma utakuwa nayo, lakini vizuri zaidi uwe unaandika, maanake unapata vitu viwili tofauti, cha kuandika na cha kukitamka mwenyewe. Hapo unapata kuimprove mara moja. Na maanake lugha ukasikia inasomeshwa kusikia, kuandika na kuzungumza. Maanake hivi vyote ni muhimu. Unaweza wewe ukaandika usiweze kusikia au usiweze kuzungumza. Kwa hiyo yote ina tofauti yake ipo. Ndio maana ikasisitizwa lugha, kuandika, kusikia na kuzungumza. Hata zikitangazwa kazi, utaambua mtu anatakiwa mwenye Kiingereza anajua Kiingereza kuandika na kuzungumza. Tayari yanataja mambo mawili kama hayo, lakini pia kusikia nayo muhimu. Maana yake unaweza kufika sehemu ukazungumza wewe ukaelewekwa tayari, lakini akazungumza yule mtu mwingine wewe usimuelewe. Kwa hiyo kusikia pia nako muhimu. Hizi zote tatu zilizotajwa, kusikia, kuandika na kuzungumza, ni muhimu uzielewe. Kwa hiyo usiache kuandika verb moja baada ya moja, kuichambua. Ni just mazoezi tu kidogo, unakaa mwenyewe unaandika, leo ngoja nichambue verb volver, tayari unaichambua mwenyewe, unaandika, unaisoma wakati huko unaiandika, kwa hiyo inakaa mara mbili. Hii ni njia rahisi sana za kuzielewa hizi verb za irregular. Asanteni sana wapenzi watazamaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Kihispania na Teacher Burhan na Kitaliano. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment katika channel yako hii. Darasa linaendelea tena la verb irregular kwa sababu hatujazimaliza. Nitajitahidi niziandike na tuzieleweshe kwa hapa, kwa sababu nadhani watu wengine watakuwa ni vigumu kwao kuzielewa vipi za irregular na vipi za regular. Lakini pia kuna njia nitakuelezeni, tutapoingia katika chat ya WhatsApp hapa pamoja ama inbox, mtu akinifuata pia nitamuelewesha. Na msiache kuuliza maswala, msione tabu, kwa sababu lugha usione kama unaona haya nini, hapana, uliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na nitaacha nafasi ya watu wa kuuliza maswala. Narejea tena, tutamalizia verb za irregular, tutajitahidi kuzichambua in present, halafu tutaendelea na kitu chengine kinafuata mbele. Asanteni, usisahau kusubscribe na kulike na kucomment.